Ni kweli kabisa, wale watoto bado wanatembea na laana ya Alikiba, sio uongo. Au nyewe mnaonaje? Tuongee ukweli.
Lakini walisema kwamba wao na Ali hawana ugomvi wote na kila kitu kiko sawa.
Ah, ndio hawana ugomvi wote, kwa sababu katika hali ya kawaida utasemaje kwamba unajua sisi yule ni Ali, ni King of Bongo Flava. Unawezaje kusema una tatizo naye? Yaani ukisema una tatizo naye ina maana utakuwa na tatizo na karibia nusu ya Tanzania. Umeona?
Maana wanasema Angellah anaenda, Country Boy anaenda, Ibra anaenda.
Ibra anaenda
Kwa sababu wale ni halali.
Kwa nini Cheed Killy hawaendi?
Wale ni halal. Si unanielewa eh? Ndugu wangu. Wale ni halal ya Harmonize. Kitu chochote ambacho ni halal lazima kiende. Kitu chochote ambacho sio halal ndo kama hivyo misukosiko mingi. Yaani kabisa guys, kama mnaniangalia na mnanielewa nachomaanisha, and then lazima mtakuwa mnaelewa kwamba kitu chochote ambacho umekipata kwa uhalali kitaenda. Harmonize na management yake Mjerumani, dada yangu sana, nampenda sana, lakini they are wasting so much money, so much energy kwa hao wasanii wawili waliowatoa Kings Music. Ile ni dhuluma.
Zulma kama Zulma.
Dhuluma kama dhuluma, they will not go anywhere. Mimi nakwambia, juzi tu naangalia nyimbo ya yule nani anaitwa msanii gani mwingine, umeona sasa hadi majina yao magumu.
Cheed wandio.
Wakati mimi hapa sitaki kusahau majina ya wasanii.
Wandio. Kabisa.
Cheed nimeona ngoma yake na nishaye kumfanyia interview kipindi kile nafanya kile kipindi kingine. Na wote walikuja. Yule Cheed yani ni kama hayupo. Yet kwa Alikiba he was the most loved. Alikuwa ndo tulikuwa tunasikia kwamba Alikiba ndo alikuwa anamkubali, anampenda. Ile ni dhulma, hata kwa Harmonize wanamrudisha tu nyuma.
Lakini wanasema kwamba watoto wamekaa sana kwa Alikiba kama ulivyosema benchi, Ali hatoi hela, ngoma ziendi.
Alikuwa ndo kaanza. Hao wengine wamesurvive vipi? Akina Tommy Flavour wana survive vipi? Alikuwa ndo kwanza Ali ndo anaanza kuwa na lebo na wasanii. Alikuwa ndo kwanza amepiga chafya ya kwamba jamani, cha hawa hapa wasanii wangu. And then from 2 months from there unaona eti watu wanataka kujitoa, mara wameenda eti wameenda kwa lebo pinzani, sio ni lebo pinzani, sio lebo nyingine. Very wrong. Kwa hiyo kiukweli hawatakuwa wakubwa kama vile ambavyo wangekuwa wakubwa kwa Alikiba. My take, wangekusubiri wawe wakubwa kwa Alikiba. Sasa hivi Ibra ana uwezo wa kutoka kwa Harmonize akaenda kwenye lebo nyingine yoyote na bado tukamfuatilia kwa sababu kashajijengea kitu fulani.
Wanasema Ibra kapooza Konde Gang, hakuna chochote ambacho kimemnufaisha.
Hajapooza, no, come on. That's a cool kid. Yani that's the kid next door. Yeah, the next kid next door ni yule. Hanstone si huyo hapa. Na yeye ndo kwanza kaanza. Sasa hivi anasherehekea wiki ngapi? Wiki ya tatu, si wiki ya pili.
Kwani Hanstone katoka Wasafi?
Na sababu kubwa ya kutoka Wasafi inasemekana kwamba kakaa sana benchi, anaandika sana.
Benchi. Yes. Hata wewe mwenyewe ukikaa sana benchi, eneo lako la kazi, unajua kuna sehemu zingine unaweza kuwa unapewa mshahara kiasi fulani, lakini ukawa benchi. Ila wale ambao wako field wanafanya mzigo au wanapiga mzigo wanapewa kiasi fulani. Ni vitu viwili tofauti, lazima wewe unajitathmini. Hanstone kajitathmini, kaona hata I am talented. Mimi kila siku niandike tu nyimbo, niandike tu nyimbo. I want out.
Watu wanasema wanamhesabia masaa na siku na miezi.
Japo pia kuna hao watu hao hao wengine wanasema kwamba ni namna ya Wasafi kumtoa Hanstone, kudai kwamba ametoka and then ghafla binvu. Lakini sasa tunachoshangaa ni kwamba kwa nini katoa EP yake kwenye YouTube. Inawezekana pia ni scheme tu ya kuweza kutoka. Kwa hiyo sitaki ninukuiwe vibaya na maneno yangu, na sitaki kuonekana kwamba nimefeli ikionekana baadaye kwamba Hanstone bado yuko Wasafi, kumbe ilikuwa ni namna tu ya kutoka. I'm still watching, ila tulizungumza naye kwenye simu ICU, na kwa maneno yake ni kama vile ametoka na anachoogopa ni kuzungumza lolote ambalo linaweza likatengeneza likaleta tatizo kwenye mwendelezo wa game yake. Kwa mtu ambaye alikuwa anavunjwa moyo kwamba hataweza kufika popote, kwamba hatakufa kimziki, he will not make it. Mimi nakumbuka hata nani, nadhani hata Juma. Juma alishawahi kunitamkiaga huyu Harmonize afiki popote, alishawahi kuniapia.
Juma Lokole.
Huyu Juma Lokole. Kwani uongo?
Dr. wa ICU.
Utajijua mnafiki. Nikamwambia wewe tulia. Watu wanaenda na spirit zao tofauti tofauti. Wewe kama spirit yako ni kwamba bila Wasafi huwezi kufanikiwa, ni wewe. Harmonize huyu hapa anasherehekea miaka miwili.
Juzi Cheed aliachia ngoma yake na nyimbo yake mpya kutokea pale Konde Gang. Kuna watu wanasema bwana Harmonize wale wasanii kawaeka tu ndani, ngoma zikienda haziendi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Wale watoto bado wanatembea na laana ya Alikiba. Sio uongo. Au nyewe mnaonaje? Tuongee ukweli.
Lakini walisema kwamba wao na Ali hawana ugomvi wote na kila kitu kiko sawa.
Ndio hawana ugomvi wote, kwa sababu katika hali ya kawaida utasemaje kwamba unajua sisi yule ni Ali, ni King of Bongo Flava.
Unawezaje kusema una tatizo naye? Yaani ukisema una tatizo naye, ina maana utakuwa na tatizo na karibia nusu ya Tanzania. Umeona?
Watu wanasema Angellah anaenda, Country Boy anaenda, Ibra anaenda.
Anaenda Ibra anaenda.
Kwa sababu wale ni halali, wale ni halal.
Kwa nini Chidi Kili hawaendi?
Si unanielewa eh, mdogo wangu? Wale ni halal ya Harmonize. Kitu chochote ambacho ni halal lazima kiende. Kitu chochote ambacho sio halal ndo kama hivyo misukosiko mingi. Yaani kabisa guys, kama mnaniangalia na mnanielewa nachomaanisha, and then lazima mtakuwa mnaelewa kwamba kitu chochote ambacho umekipata kwa uhalali kitaenda. Harmonize na management yake Mjerumani, dada yangu sana, nampenda sana, lakini they are wasting so much money, so much energy kwa hao wasanii wawili waliowatoa Kings Music. Ile ni dhuluma.
Zulma kama zulma.
Dhuluma kama dhuluma, they will not go anywhere. Mimi nakwambia, juzi tu naangalia nyimbo ya yule nani anaitwa msanii gani mwingine, umeona sasa hadi majina yao magumu.
Chidi wandio.
Wakati mimi hapa sitaki kusahau majina ya wasanii.
Wandio. Kabisa.
Chidi nimeona ngoma yake na nishai kumfanyia interview kipindi kile nafanya kile kipindi kingine, na wote walikuja. Yule Chidi yani ni kama hayupo yetu kwa Alikiba, he was the most loved. Alikuwa ndo tulikuwa tunasikia kwamba Alikiba ndo alikuwa anamkubali, anampenda. Ile ni dhulma, hata kwa Harmonize wanamrudisha tu nyuma.
Lakini wanasema kwamba watoto wamekaa sana kwa Alikiba kama ulivyosema benchi, Ali hatoi hela, ngoma ziendi.
Alikuwa ndo kaanza. Hao wengine wamesurvive vipi? Akina Tommy Flavour wana survive vipi? Alikuwa ndo kwanza Ali ndo anaanza kuwa na lebo na wasanii. Alikuwa ndo kwanza amepiga chafya ya kwamba jamani, cha hawa hapa wasanii wangu, and then from 2 months from there unaona eti watu wanataka kujitoa, mara wameenda eti wameenda kwa lebo pinzani, sio ni lebo pinzani, sio lebo nyingine. Very wrong. Kwa hiyo kiukweli hawatakuwa wakubwa kama vile ambavyo wangekuwa wakubwa kwa Alikiba. My take, wangekusubiri wawe wakubwa kwa Alikiba. Sasa hivi Ibra ana uwezo wa kutoka kwa Harmonize akaenda kwenye lebo nyingine yoyote na bado tukamfuatilia kwa sababu kashajijengea kitu fulani.
Wanasema Ibra kapooza Konde Gang, hakuna chochote ambacho kimemnufaisha.
Hajapooza. No, come on. That's a cool kid. Yani that's the kid next door. Yeah, the next kid next door ni yule.
Bwana Kamanda, ngoja tumalize hapa. Turudi kwa Lavalava. Kafuta picha zote kwenye Instagram yake. Watu wengi wanauliza sasa Lavalava kafuta, kuna kitu gani kinachoendelea nyuma?
Lavalava amefuta picha zote kwenye Instagram labda kwa sababu anaziba maneno anayoanza kuzungumza ya Hanstone. It's very clear. Logic. 1 jumlisha 1 11.
Unasemaje dada yake?
Ndio hivyo, anajaribu kuzima kiki ya Hanstone. Yeah.
Tumzungumzie Mac Voice, msanii kutokea Next Level. Kuna watu wanasema kwamba ni copyright ya la Rayvanny.
Rayvanny pale anataka kujizima. Sasa either anataka kustaafu mziki, amwachie mtu mwingine ambaye ni wewe Mark Voco or I don't know. Alafu mbona kama ndugu yake wanafanana sana.
Lakini kuna watu walisema hata Harmonize kipindi anatoka kwenye ngoma za Iora alikuwa anapita katika njia ya Diamond, ukimsikiza bado, lakini baadaye alibadilika. Watu wanategemea kwamba Marco anaweza kubadilika.
Hauoni sasa nani Harmonize alivyotoka kupitia Diamond kilichotokea ni nini? Si naye kajiona Diamond. Kaenda kuji Diamond. Ni kweli kabisa wale watoto bado wanatembea na laana ya Alikiba. Sio uongo. Au nyewe mnaonaje? Tuongee ukweli.
Lakini walisema kwamba wao na hali hawana ugomvi wote na kila kitu kiko sawa.
Ah, ndio hawana ugomvi wote kwa sababu katika hali ya kawaida utasemaje kwamba unajua sisi yule ni Ali, ni King of Bongo Flava. Unawezaje kusema una tatizo naye? Yaani ukisema una tatizo naye ina maana utakuwa na tatizo na karibia nusu ya Tanzania. Umeona?
Watu wanasema Angellah anaenda, Country Boy anaenda, Ibra anaenda.
Anaenda Ibra anaenda.
Kwa sababu wale ni halali, wale ni halal.
Kwa nini Chidi Kili hawaendi?
Si unanielewa eh, mdogo wangu? Wale ni halal ya Harmonize. Kitu chochote ambacho ni halal lazima kiende. Kitu chochote ambacho sio halal ndo kama hivyo misukosiko mingi. Yaani kabisa guys, kama mnaniangalia na mnanielewa nachomaanisha, and then lazima mtakuwa mnaelewa kwamba kitu chochote ambacho umekipata kwa uhalali kitaenda. Harmonize na management yake Mjerumani, dada yangu sana, nampenda sana, lakini they are wasting so much money, so much energy kwa hao wasanii wawili waliowatoa Kings Music. Ile ni dhuluma.
Zulma kama zulma.
Dhuluma kama dhuluma, they will not go anywhere. Mimi nakwambia, juzi tu naangalia nyimbo ya yule nani anaitwa msanii gani mwingine, umeona sasa hadi majina yao magumu.
Chidi wandio.
Wakati mimi hapa sitaki kusahau majina ya wasanii.
Wandio. Kabisa.
Chidi nimeona ngoma yake na nishai kumfanyia interview kipindi kile nafanya kile kipindi kingine, na wote walikuja. Yule Chidi yani ni kama hayupo yetu kwa Alikiba, he was the most loved. Alikuwa ndo tulikuwa tunasikia kwamba Alikiba ndo alikuwa anamkubali, anampenda.
Ile ni dhulma, hata kwa Harmonize wanamrudisha tu nyuma.
Lakini wanasema kwamba watoto wamekaa sana kwa Alikiba kama ulivyosema, benchi, Ali hatoi hela, ngoma ziendi.
Alikuwa ndo kaanza. Hao wengine wamesurvive vipi? Wakina Tommy Flavour wana survive vipi? Alikuwa ndo kwanza Ali ndo anaanza kuwa na lebo na wasanii. Alikuwa ndo kwanza amepiga chafya ya kwamba jamani, cha hawa hapa wasanii wangu, and then from 2 months from there unaona eti watu wanataka kujitoa, mara wameenda eti wameenda kwa lebo pinzani, sijui ni lebo pinzani, sijui lebo nyingine. Very wrong. Kwa hiyo kiukweli hawatakuwa wakubwa kama vile ambavyo wangekuwa wakubwa kwa Alikiba. My take, wangekusubiri wawe wakubwa kwa Alikiba. Sasa hivi Ibra ana uwezo wa kutoka kwa Harmonize akaenda kwenye lebo nyingine yoyote na bado tukamfuatilia kwa sababu kashajijengea kitu fulani.
Wanasema Ibra kapooza Konde Gang, hakuna chochote ambacho kimemnufaisha.
Hajapooza, no, come on. That's a cool kid. Yani that's the kid next door. Yeah, the next kid next door ni yule.